Kiongozi wetu Riggy G amesema maandamano. Mbana nyinyi hamjaiona maandamano ya Kikuyu nyinyi. Nyinyi mmetuzoea hii Kenya. Mbana mimi nakwambia Ruto, wewe umetuzoea wewe. Wewe hujaiona maandamano ya Kikuyu. Ulimpeach Rigathi Gachagua hapa ukafikiria Wakikuyu ni wajinga sana. Ukafikiria Wakikuyu ni wajinga sana. Ukafikiria sisi sasa tumekuwa waoga. Kumbuka babu zetu akina Kimathi, wao ndio walitupea mfano mzuri. Walipigana na mzungu, mzungu akiwa na silaha, mzungu akiwa na teknolojia, na babu zetu walikuwa mstari wa kwanza kupigania uhuru wa nchi. Wewe unatubeba aje wewe? Umetuongezea mambo ya mafuta. Wewe unajua Wakalenjin ni watu wa mtaani, watu wa ushago. Hakuna kazi wanafanya. Magari yetu hapa Nairobi ni watu wa Mlima Kenya. Wewe umeleta sheria za upuzi zenye unajua wewe ni adui ya Mkikuyu wewe. Wewe ni adui yetu wewe. Kumbe tulikupenda, kumbe ulikuwa umevalia ngozi ya kondoo, lakini ngwe ngwe ngwe, hakuna mahali unaenda wewe. Ulikuwa unataka kuconvince Wajaluo against jamii ya Mlima Kenya peke yake, imeshindikana. Ukajaribu kuconvince Waluhya ati shida ya Luhya, shida ya Jaluo, shida ya Kisii ni watu wa Mount Kenya. Ukaleta mpaka brokers hapa Jacaranda ati mimi ni maskini, mimi niko na shida sababu ya watu wa Mlima Kenya. Ati sasa kibanda yangu babu yangu alinyang'anywa na hawa watu wa koti kubwa. Ngwe ngwe, hakuna kitu kama koti kubwa. Wakenya wanapenda jamii ya Mlima Kenya. Sisi ni watu wa amani, lakini mahali umefika sasa, umetufika hapa kwa koo. Ulimpeach Rigathi Gachagua bana, hiyo ilituuma. Kuimpeach Rigathi Gachagua ilituuma kuliko kifo ya baba. Sikudanganyi, sikudanganyi. Kuimpeach Rigathi Gachagua ilituuma kuliko kifo ya baba. Venye jamii ya Nyanza kifo ya baba ilikuwa inauma mpaka ndani ya roho, hivyo ndio hii sisi ilituuma, tukanyamaza, tukanyamaza. Ukaanza kufanya vituko vituko, gavana wetu hapa Kiambu ukabomoa mambo yake, unaanza kuintimidate watu wa kutoka hapa mlimani wenye hawasimami na wewe, lakini ngwe Kimani Ichung'wah asikudanganya ati kuna mahali wewe unaenda. Juzi tulikuwa hapa Kikuyu, mkajaribu kung'ang'ana OCS, OCPD, DCI wakakataa kuharibu mkutano wetu. Ngwe vijana wetu wa mlimani wakachukua pesa, pesa nayo tutachukua, alafu wakaungana na Rigathi Gachagua wakasema mambo ni one time. William Samoei Ruto hapa mlimani hapa ngwe ngwe, hakuna kitu unapata, hakuna upende usipende, hapa mlimani ni block. Na sisi venye tulikuleta sisi ndo number one kukupeleka nje, upende usipende. Na mimi nataka nikwambie, usicheze na huyu Rigathi, usicheze na huyu Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua security yake ni ya watu milioni 7. Kama unajua uko na bunduki zinatosha kumaliza watu milioni 7, come on. Kama unajua uko na silaha zinatosha kupiga hii jamii ya Mlima Kenya, come on. Saa hii tuko na by election Emurua Dikirr, utajua ujui. Wakipsigis hawakutaki, hakuna Mkenya anakutaka, labda huyo ni mtu mwenye ako Mathare. Na hata hiyo siwezi ekelea Mathare, na siwezi ekelea shetani. Mambo yako William Samoei Ruto, hii Kenya imeisha. Ulijikoroga, tulikupea kura ufanyie wananchi kazi, ukapata masomo inafanya. Kibaki akakuja na masomo, vijana wakapata masomo. Uhuru akakuja aka maintain hiyo masomo. Wewe umekuja siku mbili, kiherehere ushaharibu. Ukapata matibabu inaendelea, NHIF kiherehere ukaharibu. Kwani hii pesa unatafutaga ya nini? Mpaka pesa ya matibabu. Mimi saa hii bibi yangu akienda kuzaa mpaka nitoe cash. Mimi natoa pesa wapi cash? Shida ya Kenya ni William Samoei Ruto. Shida yenye tuko nayo ni wewe. Na wewe lazima uende. Sifuna, endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni hivyo hivyo. Na Sifuna kwanza, hiyo Sifuna mkiwa na Babu Owino na Orengo na Osotsi. Bana mmesahau na mlima. Bana mmesahau na mmeenda tu Nakuru. Haya, mmeenda Mombasa. Haya, mmeenda Kisumu. Haya. Na je, Sifuna nauliza, mimi ni Mwangi Matiba. Siku ya mlima nataka useme ni lini? Tunakumiss hata ufike Murang'a ndugu yangu. Tunakumiss bana. Hata ufike Kangema, uone mahali Mwangi wa Equity ametoka bana. Tumekumiss hata ukuje hata Thika. Kama unaogopa kufika Murang'a basi bana Sifuna, mimi nauliza wewe swali na unijibu. Siku ya mlima ya Linda Mwananchi ni gani? Umezurura Kenya mahali kote. Umezurura Kenya yote. Hata sisi mlima Sifuna, roho yako ambayo ni roho ya Raila Odinga tunaitamani.
Sifuna kuja.
Mfanye kazi na Rigathi Gachagua.
Kuja Sifuna, umewelkamiwa.
Karibu Sifuna. Karibu.
Karibu.
Kwa nini umezunguka tu Mombasa? Mombasa ni mbali. Mlima tu ni hapa tu juu. Mimi nitakupea boot. Mimi nitakupea kiatu ya kupanda hapa mlima. Vijana wa mlima, Wengine wananiuliza, Mwangi Matiba, wewe ndio unaonekana unakaribiana na Sifuna.
Sifuna kuja. Kabisa.
Kwa nini hujaongea na yeye hata siku yetu ni gani? Pia sisi tuko mstari ya kwanza ya kukomboa Kenya.
Kabisa.
Sifuna, nimeuliza mara nne, siku ya mlimani ni gani?
Ni gani?
Orengo, siku ya mlimani ni gani?
Gani?
Osotsi, ongea na Orengo, ongea na Sifuna. Babu, Babu, Kameme ni yetu, lakini pia tunataka tukuone pale mlimani.
Wako wapi? Si ndio hiyo?
Kameme ni yetu na ni redio yetu ambayo tumebaki nayo hapa mlimani, zingine ni ngwe. Lakini sasa ukifika Kameme hapo DSM Place, Kijabe Street, Sifuna, Babu Owino, Kijabe Street sio mwisho wa mlima. Panda mlima, panda pale mlimani.
Panda mlima juu.
Siku yetu tunagoja. Munene mwananchi kona zote za Kenya. Rigathi Gachagua hana shida na nyinyi.
Kabisa.
Tufanye kazi pamoja, tukomboe Kenya yetu, tusonge mbele.
Kabisa. Kabisa.
Si ni namna hiyo?
Kabisa.
Si ni namna hiyo?
Kabisa. Kabisa ndugu yangu.
Karibuni sana hata nyinyi bana. Msipotee sana, msipotee tena. Mko karibu na sisi tunagoja siku ambayo mtasema watu wa mlima hey!
Oye.
Sisi tuwakaribisha na umoja.